Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto umekaa au umesimama chini ya mti, ina maana gani kibiblia? Ukisoma Wafalme wa Kwanza 19:4-5, ukisoma Yohana 4:6 na Wafalme wa Kwanza 13:14, itaweza kukuonesha ni nini inamaanisha unapokuwa umekaa chini ya mti. Lakini tukifuatilia vizuri, Yesu anasema kwamba mimi ni mti, nyie ni matawi, na yeyote asiyekaa ndani yangu hatozaa sana, lakini yule anayekaa ndani yangu atazaa sana. Lakini ule mti au tawi lile lisilozaa hutupwa motoni. Kwa hiyo lazima ujue Mungu ni mti, sisi ni matawi. Kwa hiyo ukiona mtu amekaa chini ya mti, ya maana amekaa kwenye chini ya uvuli wa Mungu. Sasa tunafanyaje? Kwa nini tukae chini ya mti? Kiroho na kibiblia ina maana gani? Unapoona umekaa chini ya mti, ina maana una lower stress, unaondoa msongo wa mawazo, unatafuta utulivu kwenye maisha, unatafuta amani, unatafuta focus, unataka kujenga, Lakini pia unatafuta furaha, upo unaomba, una discuss. Lakini pia kumbuka, mti ni ishara ya maisha, ishara ya ufahamu, lakini ishara ya neno la Mungu, ishara ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo unapoota umekaa chini ya mti, ina maana Roho wa Mungu anakuwa juu yako. Unahitaji uwazi yaliyo mema, utafakari yaliyo mema, utulie, lakini pia uweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia ni ishara kwamba umezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Sasa jiulize, ulikuwa unafanya nini chini ya mti? Ulikuwa unaimba, ulikuwa unacheza, ulikuwa umesinzia, ulikuwa uko uchi, ulikuwa umevaa nguo, ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo kile ulichokuwa unakifanya ndo kina determination ya wewe ndoto ina maana gani. Watu wengi hapa duniani tunaweza tujikute tunaota ndoto, tunasahau tulikuwa tunafanya nini. Sasa unaposahau ulikuwa unafanya nini, mwombe Roho Mtakatifu atakukumbusha, kwa sababu kihalisia na mimi haya huwa inatokea. Naweza niote ndoto labda 10, 5. Kwa hiyo nikishaota kuna baadhi nitakumbuka vipande vipande. Kwa hiyo ninapoamka asubuhi nikawa nawaza, nikaona sikumbuki ile ndoto, cha kwanza ni kumwambia Roho Mtakatifu na kumsihi Roho Mtakatifu na kuomba nikumbushe kile ambacho umenionyesha kilikuwa na maana gani, ulikuwa unataka nifanye nini, naomba unielekeze nikumbuke hii ndoto. Kwa hiyo nitafuatilia nijue, alafu ili niweze kutafuta maana yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu na Roho Mtakatifu pia ukimwambia, ina maana ataagiza malaika waweze kukukumbusha, lakini pia na kukuelekeza ni nini ilikuwa inamaanisha. Lakini kama huwezi kupata maana yake, unaweza kututumia message ya ndoto tukakutafsiria kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde, akupe neema, akufanyie mambo makuu, akufungulie milango na akupe neema ya kusikiliza sauti yake, kuitii na kuishi, ili uweze kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio hapa duniani. Mimi maisha yangu na kuombea kwa Mungu akupe neema, akufungulie milango, akupe baraka, akuinue, akupe nyota isiyo ya kawaida. Chochote kilichofunga mashariki yako, magharibi yako, kazini yako, kusini yako, anga lako na ardhi yako, sasa hivi kifunguliwe. Chochote kizuri kifunguliwe, lakini chochote kibaya kifungwe. Kama inavyosema kitabu cha Mathayo 18:18 kwamba chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, na utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo nafungua neema juu yako na kufunga laana na mikosi juu yako. Lakini pia maandiko yanasema, ukisoma Mithali sura ya 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Leo nataka tamka chochote unachotaka na kitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Unataka neema ya Mungu, unataka hekima, unataka utakatifu, unataka baraka, unataka mafanikio, unataka kustawi, unataka ndoto njema, unataka Mungu aanze kukutumia kwa viwango vingine. Ni nini unataka kwenye maisha yako? Tamka leo na Mungu atakupatia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema na kukumwagia baraka na mafanikio usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.